Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, tayari tumewasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mbele yako ni nyota wa Al Hilal ambao wanajinoa hapa kisawa sawa. Ni kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo hapo kesho watakuwa ugenini Al Hilal wakikaribishwa nyumbani na Yanga Sports Club. Na hayo unayoyaona hapo ndio mazoezi ya mwisho kabisa, yaani mara tu baada ya kumaliza mazoezi haya, kinachofuata hapo ni kesho kukutana katika pitch hii ambayo itatumika kukinoa, kukiwasha mbele ya Young Africans, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ni mabingwa wa michuano ya FA. Watashuka hapa dimbani kumkabili Al Hilal kutokea kule Sudan. Kumbuka kwamba Al Hilal walishawahi kuwatoa Young Africans katika michuano ya klabu bingwa, lakini nini hapo kesho kitakwenda kutokea? Namuona hapa Steven Ebuela yuko hapa, lakini pia nyota Mohamed yuko pia hapa. Ni wachezaji ambao wana sifa kubwa kwelikweli ndani ya kikosi cha Al Hilal, lakini pia hapo kesho watakwenda kukutana na mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye amepewa jina la mchezo huo wa kesho, na ni kuziacha alama tatu katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kumbuka kwamba Al Hilal iko chini ya kocha mkuu Ibenge ambaye ndio mwalimu wa timu ama mwalimu wa kikosi hichi ambacho unakiona hapa mbele yako. Nini watafanya Al Hilal ikiwa wapo katika dimba la Benjamin Mkapa, ardhi ya Tanzania, wako ugenini na mwenyeji wa mchezo ni Young Africans? Ni katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya klabu bingwa CAF Champions League. Nani kudondosha alama tatu katika dimba hili la Benjamin Mkapa? Ni kocha Florida Ibenge pamoja na kocha Said Ramovic watakutana hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Dimba lenye historia yake ya kipekee, dimba ambalo limeacha kumbukumbu nyingi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nyota wanaendelea kujifua, mazoezi ni makali kwelikweli, yote hii kuhakikisha kwamba wanavuna alama tatu wakiondoka na ushindi wa pointi 3 katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Je, Young Africans watakubali kuruhusu kutikiswa nyavu zao na Al Hilal kutokea kule Sudan, ama nini kitafanyika katika dimba hili la Benjamin Mkapa? Kumbuka kwamba mwenyeji wa mchezo ni Young Africans na ni kwa mara ya pili Young Africans anaingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliopita Young Africans alikuwa na rekodi nzuri katika michuano hii ya klabu bingwa akiingia katika hatua ya robo fainali na kutolewa kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa chini ya kocha Rulani Mokwena ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa Wydad Casablanca kutokea kule Morocco. Lakini hapa Young Africans kwa mara ya pili wanaingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na huu ndio mchezo wao wa kwanza ambao wanakwenda kukutana na Al Hilal ya Sudani. Nini watakwenda kufanya kama Young Africans? Tegemee kwamba wakiondoka na ushindi katika mchezo huu, mchezo ambao kesho umeupa jina la Prince Mpumelelo Dube. Dube nini atakwenda kukifanya siku ya kesho? Mashabiki wa Young Africans imani yao ni kwa Prince Dube, lakini Dube ambaye katika michezo 10 ya ligi kuu soka Tanzania bara hajafunga goli hata moja. Ni atakwenda kubadilisha takwimu katika michuano hii ya CAF Champions League, ama nini atakwenda kukifanya Prince Mpumelelo Dube, striker kutokea pale Young Africans. Lakini pia kama ambavyo nashuhudia walimu wa timu ya Al Hilal mazoezi kama ambavyo nayaona, mwenye rasta huyo ni mshambuliaji hatari kutokea hapa Al Hilal ya Sudani. Nyota kama ambavyo unashuhudia, kuna Mkongomani yule pale namuona ambaye yeye ametokea kule, ni raia wa Kongo, lakini pia anakipiga Kiswahili fresh kabisa. Huyu hapo mwenye bridge kama ambavyo namshuhudia ni Steven Ebuela, na leo alizungumza akasema wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo ni mpya, Young Africans ambayo Imevunja benchi la ufundi na limeweka vyuma. Kwa hivyo hawajui atakwenda kukutana na ugumu wa namna gani, kwa sababu hawamjui vizuri kocha Saidi Ramovic ambaye ni mwalimu mpya wa Young Africans. Lakini kumbuka kwamba kwa upande wa Young Africans kocha Saidi Ramovic utakuwa ndio mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika akivalia jezi ya rangi ya njano na kijani, kwa maana ndio mechi yake ya kwanza hii ya klabu bingwa akiwa kama kocha mkuu wa Young Africans. Atafanya nini kocha Ramovic, lakini pia changamoto gani ambayo atakuwa anakutana nayo chini ya kocha Ibenge, kocha mkuu wa Al Hilal ya Sudan? Endelea kufuatilia mazoezi haya kutokea hapa Benjamin Mkapa, tutakujuza kile ambacho kinaendelea kutokea muda huu hapa mpaka pale ambapo hapo kesho muda wa mechi sahihi tutakapowasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ripota wako ni Betha Mswaga ambaye unaisikia sauti hii mrua kabisa, lakini kwa video nzuri kama hii ambayo unaiona mbele yako, nyuma kamera yuko hapo director Nyoni anayehakikisha kwamba unapata picha nzuri, quality iliyonyooka zaidi. Endelea kufuatilia mazoezi haya.